Habari ndugu unatutazama tena. Leo niko tena na ndugu yangu hapa kama kawaida, wanahabari wako. Niko na ndugu yangu atajitambulisha, anaitwa nani na nini leo amekuja nacho. Nilikwambia kwenye kanisa la madhabahu ya Alfa na Omega kuna vijana wengi sana wenye habari motomoto ambao wanamjua Kristo, wanamjua Yesu, wanamjua Mungu aliye hai. Lakini nataka leo tudiscuss kitu kimoja ndugu yangu, kinaitwa kwa nini waimbaji wanakimbia neno. Kwa nini waimbaji huwa wanakimbia neno? Yaani baada ya kusifu na kuabudu kumaliza, mwimbaji akae kwenye viti kusikiliza neno. Niko na kijana hapa, yeye pia atajitambulisha kama ni mwimbaji au ni mpiga vyombo au ni nani, lakini tutajua yeye ni nani, na hili swali litamhusu yeye na wewe unayetazama kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana mtumishi.
Sijajua unaitwa nani, na natamani watazamaji wajue unaitwa nani na unatokea wapi.
Nashukuru sana ndugu kiongozi. Kwanza kabisa Bwana Yesu asifiwe, maana ndio neno letu kuu tunatembea, wanasema amini, amini kuishi.
Amen, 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 amen. Uishi.
Pekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima na afya, na pia kwa sababu ya hii nafasi ya leo na hii siku ya leo kukutana na nyinyi ndugu zangu, maana ni kitambo kidogo mpaka tumekutana, harakati nyingi za kimaisha. Kwa hiyo ni kikubwa napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Michael William, ndio,
Michael Williams, Michael Michael.
au Michael.
Okay. Bwana Michael, swali langu leo ni dogo sana.
Ndio, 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 ndio.
Nadhani unajua waimbaji wa makanisani na unafahamu wapigaji wa makanisani. Wewe uko katika kitengo gani? Mpigaji, mwimbaji au
Asante sana kiongozi. Kwa upande wa huduma yangu mimi nipo kwenye upande wa vyombo.
Vyombo? Unasema vyombo ni system au vyombo vipi? Yani mpiga drama, mpiga keyboard,
Okay, yeah, napiga drums.
mpiga drums.
Huduma yangu ni kupiga ngoma sana.
Okay. Na unahudumu kwenye kanisa gani?
Kwa sasa hivi nahudumu katika kanisa la Alpha and Omega chini ya kiongozi Apostle ya Manyota One.
Okay, Apostle Manyota wa namsikia sana kwenye mitandao ya kijamii wote.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Bwana, swali langu ni moja bwana Michael, ninasema kwamba kwa nini vijana waimbaji au wapiga vyombo wakimaliza huduma ya kuimba na kupiga vyombo huwa wakae kusikiliza neno? Hivyo unaona ni kwa nini?
Na hili swala bwana alipo makanisa mengi.
Na kanisa mengi kwa hadi kanisani kwenu ulipo
Bwana, kusema kweli hili swala yani kwanza hata kwenye mitandao kwa tukipita pita tunaona tunavyotumia hizo clip tunavyosema.
na wanakusikiliza hapa na wanakuangalia pia. Ndio vijana wanapoangalia hapo wanakujua. Kwa hiyo hebu nataka nijue kwa maana kama tunatokaje wana Michael.
Kwa kweli hili dongo kama vile umenipa mimi vile kiongozi.
Hata yeye sawa sawa kabisa.
Yani mtumishi, yani bwana, kusema kweli hili jambo lipo na lizungumzwalo vile lipo. Tena lipo sana.
Sawa sawa.
Unajua sisi vijana kama vijana, yani vijana sawa ni praise team. Yani sisi vijana tunaona kama huduma yetu ni tumeitoa uimbaji tu. Yani baada ya kufanya huduma ya uimbaji watu wanaondoka. Hiyo neno tuachie hawa mama watu wazima. Yani neno sio la vijana, neno la watu wazima.
La kwenu.
Umeona? Sasa bwana, na hii kitu wachungaji wanaongea sana.
Sana sana.
Inafika wakati mpaka mchungaji anasema vijana wapo, wako na praise wako wapi? Au mchungaji labda anataka kuimba, watu wana praise hapo.
Wapiga vyombo hamna,
Piga drums hayupo, piga kinanda hayupo.
wametoka nje.
Yote nje. Ukijua kwa nje kuna nini? Lakini nje hakuna cha msingi chochote. Umeona?
Ndio bwana Michael.
Kwa hiyo sasa hili ni tatizo ambalo wachungaji wanajaribu kulifix taratibu taratibu, kwa sababu vijana bwana hawataki kuharibiwa.
Okay.
Vijana bwana wanahitaji taratibu taratibu.
Sasa bwana Michael, wewe unaona nini kifanyike ili waimbaji wasitoke? Nini kifanyike?
Mimi kwa ambacho ninaona labda viongozi wa makanisa au wachungaji kipindi labda wao hawa waimbaji praise team inaimba, mimi naomba wakimaliza kuimba hichi kitu nadhani kitasaidia sana. Yaani labda pale wakimaliza kuimba, wakimaliza kuworship, mchungaji anapopanda, mchungaji nadhani atoe tamko, praise team asitoke hata mmoja nje. Nadhani hilo tamko litakuwa gumu sana kwao.
Kuna siku moja nilifuatilia kwenye mitandao ya kijamii nilikuta baba yenu wa kiroho Apostle Mabise alikuwa amesema kwamba mwimbaji kuimba sio kuimba tu, kuimba ni huduma, si ndio?
Ndio, ndio, Emmanuel Mabisi. Sawa.
Yaani ni huduma.
Kwa huduma inasindikizwa na neno la Kristo. Kuna siku nishawahi kusikia akisema hivyo kwamba ili wewe mwimbaji inabidi ulijue neno. Sasa waimbaji wakilikimbia neno, maana yake wanakimbia huduma waliokuwa nayo. Kwa utaimba nje ya Roho Mtakatifu, utaimba kwa mazoea yako.
Sawa sawa.
Sidhani kama nitakuwa niko sahihi hapo Bwana Michael.
Uko sahihi kabisa.
Kwa naamini mwimbaji yoyote inabidi alijue neno. Na kama ulijui neno utaimba kwa sababu unajua kuimba, au utapiga vyombo kwa sababu unajua kupiga vyombo.
Kabisa.
Ndugu mtazamaji unayetutazama kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Michael amesema mchungaji kipanda tu kwenye madhabahu ashike maiki cha kwanza waseme, mwimbaji asitoke hata mmoja.
Aseme na praise team kabisa.
Na praise team asitoke hata mmoja, ni yeye atoke. Kwani kidogo tu. Kuna siku nishakusikia mtumishi anasema kwamba mbona mimi mwimbaji, mbona mimi mchungaji sitoki nje kwenda kukojoa nikipanda hapa juu?
Eh.
Kwa hiyo mtumishi nikipanda hapa juu sisikii haja.
Ndio.
Kwa nini wewe mwimbaji unatoka?
Yaani
Kama na Michael, Bwana Mungu akubariki sana. Nadhani wamekusikia waimbaji, wamekusikia wapiga vyombo.
amina sana.
Ndugu zangu, ngoja niwaambie, huduma ya uimbaji ni kubwa sana, ni kubwa sana.
Kabisa sana sana.
Mimi naamini kwamba mwimbaji ni mtu wa kwanza kuliteremsha wingu kushuka ili watu wabarikiwe kabla aposto, mchungaji, nabii hajapanda kwenye madhabahu.
Yapanda madhabahu.
Kwa hiyo mwimbaji ukiweza kutengeneza wingu vizuri, aposto akipanda unamtengenezea wepesi kwa kufanya vitu. Unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye channel yetu ya Mr. Kobero. Kwa makini sana na hiki nikisema na kifuatilie vizuri sana, kitakusaidia. Mungu akubariki sana Mr. Michael.
Amina sana mtumishi.
Barikiwa sana.
Na wewe barikiwa sana.
Nimefurahi sana kwa kuwa umenijibu kwa clear.
Asante sana.
Na nadhani wamekusikia kwenye kanisa lako.
Amina sana. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Bwana Mungu akubariki sana. Nilikuwa na Mr. Michael hapa, ni mpiga drama. Nitakuja siku moja kwenye kanisa lako na niweze kuhudumu.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Nadhani nitafurahi sana.